Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Lucas Mushi,
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda moja najishuhudia mwenyewe.
Sawa.
Nilikuwa na kansa ya mguu imenisumbua tangu miaka 4 iliyopita.
Ulikuwa na kansa ya mguu kwa miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita.
Ehe.
Mwezi ule wa 6 nilituma vifaa vya kiroho hapa nikatumia.
Wakati wa mguu ulikuwa kabisa uko na hali mbaya.
Ulikuwa na hali mbaya.
Na uko nao kwenye simu hapa.
Ndio.
Ehe, baada ya ndio mguu ulikuwa umeoza kabisa kama tunavyoona.
Ndio ukumeweza kabisa huu hapa.
Hebu mchapie Yesu makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Ndio kama unavyoona mguu ulikuwa umeoza kabisa kama unavyoona. Ndani ya miaka 4 mguu umeoza namna hiyo.
Ndani ya miaka 4 nilituma vifaa vya kiroho hapa nikatumia siku ya kwanza, siku ya pili wakafa panya watatu ndani.
Ehe. Ehe.
Wakafa
Panya watatu ndani ya nyumba.
baada tu ya kutumia vifaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Siku ya pili.
ya pili panya watatu wakafa.
Ndio. Panya watatu wakafa.
Ehe.
Kwanzia nikaanza kusikia amani.
Kuanzia hapo sasa ukaanza kujisikia amani.
Amani.
Ehe.
Nikapata tumaini, nikapata nguvu ya kufika mahali baada ya kutumia vile vifaa vya kiroho siku ya 10.
Ehe. Ehe.
Baada ya kufikia siku hapa nikasikiliza sauti, nikawa nimekuja hapa sasa.
Ukawa umekuja hapa sasa. Ehe. Ukashiriki ibada.
Nikashiriki ibada.
Nini kikatokea?
Siku hiyo ukawa unasema kwamba kama umekuja hapa
Eh.
ukikuta kazi zinafanyika fanya, usiwaachie watu wengine wafanye kazi.
Eh. Ehe.
Hata kama una ugonjwa wa muda mrefu, amini tu utapona.
Eh. Ehe.
Ile sauti niliondoka nayo.
Ehe.
Siku iliyofuata, wiki iliyofuata nikajiunganisha kwa partnership, kadi partnership.
Ehe. Ukachukua kadi ya partnership.
Nikachukua kadi ya partnership.
Ehe.
Mwezi ule wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, hali ikawa nzuri.
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Hali ikawa nzuri.
Hali ikawa nzuri.
Ukaanza kupona sasa.
Nikaanza kupona.
Kansa ikaanza kutoweka.
Nikaanza kutoweka.
Ikaanza kudisappear.
Ndio.
Hebu chapa tena mikono mikubwa kwa Yesu popote ulipo. Ehe.
Na kadi niliyochukua nilimaliza mwezi ule wa 10.
Ukamaliza kadi. Ehe.
Ule mwezi wa 10.
Eh.
Ikaja kadi ya msingi.
Ya msingi.
Kadi ya msingi.
Ehe.
Nikamwambia Mungu sasa naomba msingi wa miguu yangu kwa sababu siwezi kufanya kazi yote bila msingi wa mguu.
Ehe. Ukachukua kadi sasa.
Nikachukua kadi ya msingi.
Nini sasa kikatokea?
Kuanzia hapo viatu nilikuwa sivivai hivi ninavyoviona hapa.
Eh.
Sasa hivi navaa.
Ehe.
Mwendo nilikuwa sina mwendo. Sasa hivi natembea. Hata
Ulikuwa una mwendo kabisa.
sina mwendo kabisa, nilikuwa nachechemea.
Ehe.
Sasa hivi
Sasa hivi unavaa viatu na kutembea unatembea.
navaa viatu hivi vibaya sana.
Hebu chapa tena mikono mikubwa kwa Yesu popote ulipo. Ehe.
Pia kisukari kiliinuka mwishoni.
Ukawa una tatizo la kisukari pia.
La kisukari kilipanda mpaka
Kwa hiyo ilikuwa ni kansa na sukari.
na sukari pia.
Ehe.
Sukari ilikuwa ni 17.
Eh.
Sasa hivi sukari ni 5.5.
5.5, nyanyuka juu, inuka juu, chapa mikono mikubwa kwa Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa popote pale ulipo. Kwa hiyo kansa imepotea, sukari nayo imepotea, sasa hivi ni mzima kabisa.
Imepotea. Sukari nayo imepotea. Mzima kabisa.
Ongeza tena mikono mingine mizito kwa Bwana.
Yes. Na mguu ndo tunavyoona hivi sasa.
Mguu ndio unaoona sasa.
Umekauka kabisa.
Kauka.
Hebu chapa tena mikono mingine mikubwa zaidi.
Ongeza tena na kigelegele kingine cha kutosha. Piga tena makofi yenye ujazo. Sema tena amina kubwa. Hebu piga tena amina nyingine nzito kutoka kidonda unavyokiona kilivyokuwa kidonda kibaya sana. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Piga tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo. Unaona vile kilivyokuwa. Haya, cheki na sasa hivi kile kilivyo, manake kimekauka kabisa. Kwa nini hujanyanyuka juu kwenye kiti chako ukamtukuza Yesu kwa makofi yenye ujazo? Ongeza tena vigelegele vizito, sema Kubwa.